Arise. Mimi naitwa Juma Nkando Mahushi. Nilipigwa sana kiuchumi, niliugua ndani ya miaka 30
Miaka 30 unaugua.
pamoja na mke wangu.
Unatoka wapi?
Natoka Sumbawanga, kijiji cha Muze.
Sumbawanga.
Kijiji cha Muze.
Haya, tuambie.
Nimeugua, nilikuwa na ng'ombe 800.
Ndio.
Kila mganga akija anachukua 10 au 15, anasema nimekumaliza, huji kuona kitu kingine tena. Kumbe amenimaliza ng'ombe zangu.
Rudia tena hapo.
Anasema nimekumaliza.
Wewe unafikia amemaliza tatizo.
Mimi nafikiri amemaliza tatizo, kumbe amenimaliza ng'ombe zangu.
Haya, tuendelee.
Basi nilikuwa na ng'ombe 800 mpaka nikabaki nazo 6. Zingine zote wakamaliza waganga.
Ona waganga wanachofanya. Ng'ombe mia ngapi?
800.
Zikabaki ng'ombe ngapi?
6.
Wangapi wanasema waganga waanguke popote walipo, hana nafasi. Waganga wa kienyeji wanaharibu maisha ya watu. Ng'ombe 6.
Ng'ombe 6 nikabakiwa mtume.
Aha.
Nimeteseka, wakitoka watu wanakufa nyumbani, wakitoka waganga watu wanaendelea kufa.
Wakitoka waganga. Ndio.
Vijana wangu wakafa mpaka 5, mpaka na mama yangu mzazi akafa mpaka 5.
Vijana wako 5. Ndio.
Niliteseka sana, nikawa sina jinsi, nikabaki naangalia na msubiri Mungu.
Ndio. Unasubiri Mungu.
Baadaye nikasikia kuna mtume Mwamposa Kawe. Mwaka juzi ndo nilikuja kutoka Sumbawanga nikiwa na baba yangu mzazi na dada zangu.
Kutoka Sumbawanga. Ndio. Aha. Ndio.
Basi tukachukua mafuta ya upako na maji,
Aha.
nikaenda nayo nyumbani. Kulikuwa watu tuna mafarakano, yani hatuelewani. Nilipoanza kushuhudia kumwaga
Maji ya upako.
maji ya upako, basi nikaanza kuona vitu vinakufa nyumbani.
Ndio. Nyumbani. Nini vinakufa?
Paka alikufa paka, sijui ametoka wapi.
Hujui ametoka wapi?
Wakina mama walikuwa wanamwaga maji ya upako, akakurupuka paka, wakamwagia kidogo, lakini kutoka ndani ya nyumba walipomwagia kidogo, akaenda akaanguka akafa, maji tu.
Ya upako. Aha. Alikurupuka kutoka nyumbani kwako. Maji tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Chochote kilichovaa sura yoyote ya mnyama, upako utakimaliza kwa jina la Yesu Kristo. Chochote cha giza. Endelea.
Basi nikaendelea na kujiungamanisha. Niliponunua TV, nikanunua TV.
Ukanunua na TV.
TV ikawa ina matatizo, ikipona TV basi vyombo vya betri huku vinakufa. Vikipona nikinunua vipya vya betri basi hii TV inakufa. Nimeendelea kuhangaika nayo na kupiga maombi hivyo hivyo, sababu mimi maishani mwangu sikujua kabisa kwamba nitakuja kusali.
Ulikuwa hujui kama utakuja kusali siku moja.
Yaani nilikuwa mbali sana na kusali, ni waganga tu.
Ilikuwa ni waganga tu. Haya.
Lakini nilipokujaga kuyasikia mafundisho yako Mtume, kwa kweli umeniweza kusali na nimelizika kichwani kwangu.
Ndio. Ndio.
Nina imani we ni mtume wa kweli.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kafa likitu tena lingine lina tumbo linyama kubwa, lina tumbo la mviringo, lina masikio.
Limnyama lina tumbo. Ndio.
Nikaamka limekufa nje ya nyumba.
Unalikuta nje ya nyumba.
Nikalikuta nje ya nyumba asubuhi, nikalimwagia mafuta na maji, nikalitoboa,
Ah, ndio lile kwenye picha.
limejaza unga
Ndani limejaza unga.
ndani, limejaza unga. Nikajua hapa naendelea kufunguliwa, imani ikakolea zaidi.
Ndio.
Na baada ya hilo nyoka wakaja nyoka wawili ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Aha.
Nilipowamwagia tu nani maji, hawakufurukuta, wakanyong'onyea.
Nikachukua kimti nikamchoma, wala hakutikisika, ndo akafa hivyo hivyo.
Nyoka amekufa.
Nyoka wakafa wawili, ndo hao hapo.
Wale hao ndio hao. Aha.
Baadaye popo akafa
Ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba, kaja akanigonga begani, nilikuwa nimepaka upako, akafa. Kwenye kijiji chetu watu wakanichukia, nikakoswa rafiki, wakaanza kunichukia.
Wakaanza kuchukia kwa sababu ya kufuatilia ibada.
Na mimi nikapata fundisho lako linasema kwamba usiangalie mtu, angalia mambo yako huko. Kwa kweli nilifarijika sana,
Ndio.
sikuwaangalia. Lakini baadaye kwenye kijiji chetu wamekuja wameupata ukweli, wameanza kujaa kwenye TV yangu wale wale wa kijiji changu.
Wale wale wa kijiji chako
Mpaka sasa hivi ninao watu 30 wako hapa, nimekuja nao kutoka Sumbawanga, ninao hapa na zawadi zao, na zawadi zao wako kule, wako mbali kule, wakawa wanakuja, wengine wa kutoka Katavi, wengine wa kutoka Mbeya, wanasikia TV yangu ina watu wengi, mpaka wamenigeuza jina, wananiita Mwamposa,
kutoka Sumbawanga umekuja nao hapa na zawadi zao, wako wapi? Wako mbali eh? Ndio. Ndio. Wanakuita Mwamposa.
wananiita Mwamposa na mimi naitika.
Unaitika?
Basi wakanichongea kwa maaskari kwamba huyu amekuwa mchungaji anasalisha pale. Nikaitwa kituoni, nikaenda kujieleza kwamba mimi nimenunua TV ya kuponyesha familia yangu, niliteseka.
Ndio.
Kwa hiyo kama nashitakiwa basi ashitakiwe Mwamposa. Mimi nina TV.
Aha.
Mimi nina TV. Na TV ndio tunasikiliza wapenzi wa Mwamposa, tunaoponea kwa Mwamposa.
Ndio.
Wakasema wengine kwamba yani huyo Mwamposa wenu yuko Freemason,
Wakasema mimi niko Freemason.
una njia saba. Nikawauliza hivi hivi kaneno nilikasikiagu na kasema, nikaambia wewe ni mchungaji unahubiri mambo ya mwenzio, ndio Mungu alikutuma hivyo?
Aha.
Nikaona wakaanza kuona aibu. Siku hizi wameacha na wao wachungaji wanakuja wananitembelea, wanakuja.
Nao wanakuja. Haleluya. Nawe pokea. Arise. Usiogope.
Amini tu.
Ai. Aha.
Kwa hiyo mtume Mungu akanibariki, nikaandika maombi nipate spika kubwa.
Ukapata.
Akatokea mwalimu akanipa spika kubwa kuzidi hiyo.
Aha.
Basi nikafurahi.
Watu wanasikiliza hapo.
Watu wanasikiliza wengi, yani wanakusikia vizuri mpaka sasa hivi wapo wanakesha kwangu hapo.
Na saizi wanakesha.
Wanakesha kwangu Sumbawanga.
Sumbawanga. Pokeeni upako pale mlipo Sumbawanga. In the name of Jesus. Nani amekutendea?
Mungu amenitendea, na tunasema hivi, usitutenge Sumbawanga.
Aya. Sasa hujamalizia ushuhuda wako. Ng'ombe zilikuwa 800 zikabaki 6.
Ng'ombe zikabaki sita za kulimia, na magonjwa nilikuwa nayo.
Na magonjwa ulikuwa nayo. Ulikuwa na magonjwa gani?
Nilikuwa na magonjwa ya majini nyumbani kwangu, mapepo, yani watu wa mke wangu analia na garagara nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako? Nyumbani kwako. Baada ya upako nini kimetokea?
Baada ya upako majini hayapo, mimi ni mzima, mke wangu ni mzima. Ng'ombe sasa hivi tangu mwaka juzi mpaka sasa nina ng'ombe 70. Mungu amenitendea, namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu na familia yake na watu wote waliokuja nao, na wabariki na walioko Sumbawanga. Nuru ikaangaze kwenu in Jesus name. Mwaka huu nakuja Sumbawanga.
Tutashukuru sana, karibu sana. Kuna watu wako wengi wanakutamani ufike.
Amen, amen. Tutakuja.